Tukisonga mbele, mtazamaji, takriban asilimia 16 ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za serikali kwa mwaka wa kifedha 2024 hadi 25 imetengewa sekta ya elimu. Sekta ya elimu imetengewa jumla ya shilingi bilioni 670 kufadhili elimu ya msingi hadi chuo kikuu nchini kwa mwaka ujao wa kifedha. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro anasema kwamba sekta hiyo imepewa kipaumbele kama nguzo kuu ya mustakabali wa vijana, maendeleo na ajira. Akizungumza katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, katika uzinduzi wa mradi wa masomo kwa wote katika eneo bunge hilo, mbunge huyo wa Kiharu amesema kwamba takriban bilioni 26.3 zitatumika kuajiri waalimu 20,000 zaidi na pia kuwalipa waalimu wanagenzi wa sekondari junia.
Wanafunzi wote wa day school ambao waliapply bursary wa hapa Kabete watakuwa wanalipa 1,000 kila term. Tumeweka 670 billion ambazo tumeongeza TSC 26.3 billion ambayo kwanza itahakikisha wale interns walichukuliwa pale awali 26,000 interns wataajiriwa on permanent and pensionable terms, na tumeongeza pia pesa ya kuongeza walimu wengine 20,000.